Kuangalia Zulia Jekundu na VOA Swahili ili kujua yale yanayoendelea. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kwa mara nyingine katika Zulia Jekundu. Sura za macelebrity kibao zajitokeza katika tamasha la Coachella 2016. Jamie Foxx atangaza bayana kumuunga mkono Hillary Clinton katika kuwania urais. George Clooney auza Cabo Home kwa dola milioni 100. Eva Mendes na Ryan Gosling wanatarajia mtoto mwingine. Jennifer Aniston azomewa na mashabiki wake. Kulikoni? Macelebrity wafurika huko Staples Center kushuhudia pambano la mwisho la Kobe Bryant au KB. Tamasha la waimbaji muziki la Coachella liliwavutia baadhi ya macelebrity wa ngazi ya juu, huku likiwaonyesha namna walivyofurahia wakati huo mzuri na vile vile kuonyesha viwalo walivyokuwa nao. Leonardo DiCaprio alionekana kuwa na wakati mzuri mno. Mwigizaji huyo mwenye umri wa miaka 41 aliondoka kwenye tamasha taratibu akiwa amevalia kofia yake, huku akionekana kuwa mtu aliyefurahia kinoma kwenye tamasha la Coachella 2016. Kendall Jenner yeye alitumia muda mwingi kuwa kwenye kilonga ambapo hakutaka kamera zione kinachoendelea. Mtoto wa kiume wa David na Victoria Beckham, Brooklyn Beckham, yeye alikwepa kusherehekea siku ya kuzaliwa mama yake na akaamua kuhudhuria tamasha la Coachella. Mwigizaji Bella Thorne yeye alivalia wigi la rangi ya zambarau. Katy Perry na Orlando Bloom hawakuachana hata kidogo, walikuwa bega kwa bega. Penzi pia lilijionyesha kwa Aaron Paul na mkewe Lauren Parskin. Wawili hawa walikutana kwa mara ya kwanza kwenye tamasha la Coachella miaka kadhaa iliyopita. Basi kapo waliokuwepo kwenye tamasha la Coachella wengine ni pamoja na Zoe Kravitz na Jaden Smith, Nina Dobrev, Kellan Lutz, Paris Hilton, Emma Roberts na rafikie Jamie Chung. Vile vile mwanamitindo maarufu wa Victoria's Secret ninamzungumzia Alessandra Ambrosio, Lea Michele na bila kumsahau Patrick Schwarzenegger. Haya basi, utaona ni namna gani macelebrity walivyojiburudisha na Coachella 2016. Tusubiri kuona Coachella 2017. Jamie Foxx yupo ndani ya nyumba, basi unaweza kufikiria mwenyewe shauku yetu wakati tulipomuona mshindi huyu wa tuzo za Oscar kwenye uwanja wa ndege wa Lux huko Los Angeles. Na kwa kuwa hivi sasa siasa Marekani zimepamba moto ile kinoma, basi tuliamua kupata mtazamo wa celebrity huyu katika kinyang'anyiro cha urais hapa Marekani. Pata uhondo huu.
Hillary Clinton. Hillary Clinton? Yeah.
Hatimaye Jamie Foxx ametangaza bayana kumuunga mkono waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Marekani Hillary Clinton katika harakati zake za kuingia mjengo mweupe. Lakini huyu sio celebrity wa kwanza kufanya hivyo. Kama kawaida basi, Jamie Foxx alitia kejeli kidogo namna hii.
Crazy. Yeah. She be telling her, go get some juice for me now.
Na ni nyimbo gani Hillary atamruhusu Bill kutumia kutoka kwenye orodha yake ya muziki?
I was blame it on the alcohol.
Kourtney Kardashian anatimiza miaka 37. Ni dada kutoka familia ya Kardashian ambaye pia anashiriki katika tamthilia maarufu ya Keeping Up with Kardashians. Kate Hudson miaka 37 ni mwigizaji kutoka filamu ya How to Lose a Guy in 10 Days na pia filamu ya You, Me and Dupree. Na hivi majuzi tu ametoa nguo za mazoezi zinazokwenda kwa jina la Fabletics. Shemar Moore miaka 45 anafahamika sana katika filamu ya Criminal Minds akiigiza kama Derek Morgan, vile vile kwa kuwa mwongozaji wa Soul Train mwaka 1999 hadi mwaka 2003. Ameshakuwa kwenye mahusiano na Halle Berry na Toni Braxton. Victoria Beckham miaka 42 haonekani kabisa kama ana miaka 42, zamani akijulikana kama Posh Spice kutoka kundi la wanamuziki wa kike la Spice Girls la Uingereza.
Victoria aliachana na muziki lakini ni mbunifu wa mavazi na ni mwanamitindo. Vilevile ni mke wa mcheza kabumbu David Beckham. Dada huyu ana watoto wanne. Gigi Hadid, miaka 21, ni mwanamitindo na anavuma sana katika magazeti kama Elle na Vogue. Vilevile alionekana kwenye tamthilia ya Real Housewives of Beverly Hills ambapo mama yake Yolanda yuko kwenye tamthilia hiyo. George Clooney ameuza nyumba yake iliyopo ufukweni huko Cabo kwa dola milioni 100. Ni vigumu kuamini hili, lakini Clooney na Randy Jenner, yaani mume wa Cindy Crawford, wana nyumba pamoja. Basi wameuza eneo lao kwa bilionea mmoja raia wa Mexico. Nyumba hizo mbili ndizo zilikuwa za mwisho kujengwa na mbunifu maarufu wa majengo Ricardo Legorreta kabla hajafariki, na zilipewa jina la Casamigos kutoka kwa George na Randy. Wawili hawa kwa sasa wanapanga pia kujenga pamoja mjengo mwingine wa nguvu. Basi tujue ni mjengo gani, tutajua baadaye. Hongera Eva Mendes. Imeripotiwa kwamba huu ni ujauzito wake wa pili. Mpenzi wake Ryan Gosling ataanza kutangaza kipindi chao cha vichekesho cha The Nice Guys, lakini inaonekana kwa kuwa familia inaongezeka, basi kipindi hicho kitakuwa kizuri zaidi ya kilivyokuwa hapo awali. Wawili hawa walijaliwa kupata mtoto wao wa kwanza wa kike Septemba mwaka 2014, na sasa basi wanatarajia kupata mtoto wa pili wa kiume. Sasa inaeleweka kwa nini Eva hajaonekana hadharani kwa muda mrefu. Na kama ujuavyo, basi hakuna siri tena ukishakuwa mjamzito na ukishakuwa katika maisha ya Hollywood.
My name is Michelle Darnell, and I am the wealthiest woman in America. How wealthy am I? I wanted to come down on a golden phoenix, and I sure as shit did it.
I run your operation while being a single mom. I deserve a pay raise.
You have a child.
Yeah.
Was that through intercourse?
Yes.
I usually get kind of an asexual vibe.
I never pictured her with genitals myself.
You're under arrest for insider trading.
Michelle, don't struggle.
Son of a bitch!
You're bankrupt. All your accounts have been frozen.
Claire, get me a new lawyer.
You don't have any money, you stupid ginger!
Mom, if she doesn't have anywhere to go, she should stay here.
Huh, look at that. A bed and a sofa.
Careful, it's a bit temperamental.
It's not so bad. Oh, I think I shattered my pelvis.
Michelle, you need to get off the couch. Take Rachel to her Dandelions meeting.
Our troop came in with $189,000.
Holy shit.
I object to parolees attending our meetings.
If you don't get off my back, I'm going to shove a box of chocolate clusters up that tight ass of yours.
What is all this?
This is my way back. We are going to start a brownie empire and teach these girls real business skills. We want some good recruits. Get in there, go for the aggressive girls.
I feel kind of sweaty and scared.
It's just the coffee kicking in. Oh, you know what? Oh, I may have switched them. I put a little splash of bourbon in mine. My name is Michelle Darnell, and this is my partner, and I don't mean partner like girl on girl stuff.
What's girl on girl stuff?
Something you're going to dabble with in college, but not stick with, you know?
Don't tell her.
Unless you're Hannah. I think it's going to fit you like a glove.
Don't call it a comeback.
Okay, Crystal, what do we say if somebody doesn't want to buy?
Buy my brownies or I'll kill you.
Don't say that, Crystal.
Hey, this is where dandelions sell, bitch.
Ooh, that batch is burnt.
Hello, hii ni VOA
VOA habari kwa Kiswahili.
Baada ya kumaliza ziara yake hapa Washington, Papa Francis
Pata habari. Ripoti mpya, uchambuzi wa kina, angalia, soma na sikiliza. TV, simu ya mkononi, radio.
voaswahili.com.
Jennifer Aniston alijikuta akizomewa na mashabiki wake baada ya kutokeza kwenye uzinduzi wa filamu yake mpya ya Mother's Day akiwa amechelewa mno, kitendo ambacho mashabiki hawakukifurahia kabisa hata kidogo. Kwa mujibu wa TMZ, baadhi ya macelebrity wenzake wenyewe pia waliudhika na suala hilo, ambapo walikuwepo kushuhudia filamu hiyo. Walisikitishwa pia na kitendo cha Jennifer, lakini ilibidi wakae kumsubiri mwenzao hadi pale alipotokea. Kama ujuavyo basi, ile siku ya mwisho ya celebrity Kobe Bryant au KB alipoachana na mpira wa kikapu katika maisha yake ni siku ambayo haitasahaulika, kwani celebrity huyu aliwakutanisha pamoja macelebrity kibao wa Hollywood kwenye ukumbi wa Staples Center ambao ulifurika kinoma. Basi kwa kukumbusha tu tena, baadhi ya macelebrity waliokuwepo ni Snoop Dogg, Andy Garcia, Jack Nicholson, David Beckham pamoja na mtoto wake wa kiume Brooklyn. Hakutaka kupitwa na kuiona siku hiyo ya kipekee. Vile vile Lamar Odom, Kanye West, Aaron Rodgers na wengine wengi walikuwepo. Paula Abdul pia alikuwepo kushuhudia mpambano wa mwisho. Kanye West kama nilivyosema na Jay-Z ni miongoni mwa baadhi ya macelebrity waliokuwepo kuangalia usiku wa mwisho wa KB katika mpira wa kikapu NBA, ambapo sasa anaishi maisha ya raia wa kawaida tu. Taylor Swift aliliambia jarida la Vogue namna magazeti yalivyomzungumza akiwa na mahusiano mbalimbali ya kimapenzi kwenye umri wa miaka ya 20, lakini haya yote ni katika siku za nyuma. Dada huyu amesema kwamba hivi sasa ana mpenzi mpya katika maisha yake. Alimtaja kijana anayetoka naye hivi sasa kimapenzi kuwa ni DJ na vile vile mzalishaji wa masuala ya muziki anaitwa Calvin Harris. Basi katika kipengele cha hashtag, hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. Kobe Bryant bado ni gumzo baada ya kustaafu miaka 20 ya fani aliyoipenda kinoma ya mpira wa kikapu na kuacha historia katika timu yake ya LA Lakers. Maelfu ya mashabiki walitweet namna hii: Bill Clinton, Larry King, Regina King, Shaquille O'Neal, Kendrick Lamar, Michael B. Jordan. Na sasa mtazamaji wa Zulia Jekundu, ni wakati wa kujua masuala ya fasheni. Ni pamba zipi zinazowika hivi sasa? Haya basi, kamka wakula. Kim Kardashian na dada yake Kourtney wakiwa mapumzikoni huko Ireland, wakikupatia pamba za aina yake. Kina dada hawa hawarudi nyuma katika masuala ya fasheni. Angalia mwenyewe hilo koti la faa na buti nyeupe alizovalia. Amehakikisha anajiweka katika mazingira ambayo baridi haitamfikia kiurahisi. Basi Kim aliingia kwenye Instagram kuonyesha upendo kwa dada yake, akimshukuru kwa kumjali muda wote, na hivyo Kim anaiga mfano kuwa kama dada yake. Kisha alimtakia siku njema ya kuzaliwa. Je, ni mgombea gani unayekubaliana na sera zake kwa chama cha Democrat, Bernie au Hillary? Basi tuandikie katika moja ya mitandao yetu inayoonekana hapa. Shukrani mtazamaji kwa kuangalia Zulia Jekundu na VOA Swahili. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi na kushukuru kwa kuwa nami katika Zulia Jekundu. Tukutane tena wiki ijayo. Kwa sasa,